Napenda kutumia nafasi hii kumwagiza Waziri wa Afya, hebu mkutane kwa pamoja, wizara yako ya afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Utumishi na Ofisi ya Rais, Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira. Moja, mtanzue tatizo la maafisa afya kuwa kwenye idara ya mazingira badala ya kuwa kwenye idara ya afya ambako inakuwa ni rahisi kufanya kazi. Na kwa kuwa wote wako ndani ya halmashauri, kupitia mjadala huo mtatoka na maazimio na nipate taarifa, ili sasa mtengeneze structure ambayo itawafanya watendaji wetu kufanya kazi kwa mazingira rahisi. Swala la afya na usafi ni jingine, na mazingira kama mazingira lina upana wake, ingawa yote yanahusiana, lakini vizuri eneo hili tukatipa forum ya kutoka kwa afisa afya wa wilayani, tukahusisha na madaktari, tukaenda mpaka wizarani, ili wewe waziri uweze kusimamia vizuri sekta yote mpaka mwisho. Lakini pia lazima tuwe na afisa mazingira ambaye yeye atajikita kwa pamoja na sekta nyingine ikiwemo pia na wizara, idara ya misitu na sekta nyingine katika wizara, ili waweze kufanya kazi. Na zote hizi pale ambako watahitaji kukutana, watakutana kujadili na kupeana mwelekeo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.